Iliyokuwa bora, wasome Qur'ani, wasisikilize maneno ya watu kwamba Qur'ani haina mashiko. Hakuna kitabu duniani chenye mashiko kama Qur'ani. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Mambo haya yamekusanya dunia, yamekusanya akhera, yamekusanya moto, yamekusanya pepo, yatakufanya wewe uishi vipi na utakufa vipi. Yaani Qur'ani imechangamka na imekamilika kila idara. Kwa hiyo IPM anaposoma Qur'ani mimi namsifu na namkubali sana. Aachane na hawa mashehe wanaosema anakosea, hakosei chochote. Mimi namwambia aendelee kuisoma Qur'ani na ifundishe Qur'ani kanisani ili watu wamjue Bwana Mtume Muhammad, wamjue Mungu, wasione kwamba Qur'ani imepitwa na wakati.
Na umewataja umashia, unaona kama anawadogosha akisoma kanisani.
Yaani wapo baadhi ya mashehe unaona ikisomwa kanisani kwamba Qur'ani kwamba imewafanya. Hapana, kanisani ndio inatakiwa isomwe Qur'ani. Mimi sinaijua Qur'ani.
Sehemu yote twala
Twahara Qur'ani isomwe kwa watu wasiojua Qur'ani ili waone mafundisho ya Qur'ani yalivyokuwa bora. Mimi unanisomea Qur'ani, mimi sinaijua Qur'ani, utaniambia nini kilichokuwa bora ndani ya Qur'ani sichokijua? Tuwapelekee wale wasiojua Qur'ani ili wakaisome Qur'ani, waione Qur'ani ilivyokuwa bora, iwavutie na vitu ambavyo wanavyosoma IPM ni vya kuvutia.
iwavutie,
Wenyewe Wakristo kabisa unaona wanavutika katika kusoma ile Qur'ani na wanaifanyia kazi.
ikalegeze nyoyo za watu.
Nalegeza vizuri kabisa, si unaona wenyewe wanaisoma. Tena anawaambia nyinyi mnalala bila dua. Waislamu wanalala na kula a'udhu birabbil falaq, unaijua wewe? Kula a'udhu birabbin nasi unaijua wewe? Wanalala wanajilinda na wachawi na wanga na mashetani, ndio maana wanalala vizuri. IPM anajua bwana.
Watu wanalala Ayatul Kursi, aya tukufu katika Qur'an.
Unapiga tukursi unalala, haya tukufu ndani zote IPM wanawapigia, na bahati nzuri wapo Wakristo tayari akili zimeanza kufunguka, kumbe vyote vitabu vya Mungu.
Unatamani siku moja ukutane na IPM, na ukikutana naye utamwambia nini?
IPM alishawahi kunitafuta na akaahidi kwamba atakuja kunitembelea. Nitamwambia nini siku akija ndo nitajua kwamba na mimi nina hamu ya kukutana naye aje kunitembelea, tubadilishane mawazo. Napenda sana na ipo siku atakuja inshallah, tutazungumza mambo mengi sana na nitampa nasaha na tutapeana nasaha kwa mambo mengi sana.
Basi siku akifika usikose kutualika Shesha.
Asante sana. Nyie hapa nyumbani kwenu, saa yote mkitaka kufika nyie ulizeni tu nipo, leteni kamera turekodi, kwa sababu huku kurekodi kwenu mnawapa faida watu, mnawapa faida watu, ila niwahusie kwamba rekodeni vitu ambavyo vitakwenda kuwajenga watu, msirekodi vitu ambavyo vinakwenda kuwabomoa watu. Turekodi vitu ambavyo vitakwenda kuwajenga watu, tusirekodi vitu ambavyo vinakwenda kuwabomoa watu. Umoja ni muhimu kuliko mfarakano. Umoja ni muhimu kuliko mfarakano. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa media tujaribu kurekodi vitu ambavyo vitaleta faida, tusirekodi vitu ambavyo havina faida. Leo umezungumzia ushoga, lakini nyinyi watu wa media ndio mnarekodi Kinondoni, mkienda huko kwenye birthday ya mashoga mnaturushia, watoto wetu wanaona kwamba kumbe ushoga hivi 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 hivi.
Atumia simu zao wale.
Leo TV zilizokuwepo channel, ukikaa na wanao kama remote imekaa vibaya, utakuta unapitishwa mzigo pale mbele ya watoto na wake, unakuwa shida, unakimbilia remote, mtoto kapita remote uipate. Imefika mahala hata kutazama TV na watoto hatuwezi. Maadili yamevunjika, yamevunjika. Niombe serikali, wao wanaweza kukomesha swala la ushoga, wanaweza kukomesha
Maendeleo ya sayansi na teknolojia imekuwa imeleta balaa sana.
sana, kwa sababu sasa hivi tofauti tulivyosoma sisi na wanavyosoma watoto sasa hivi. Watoto sasa hivi wanatumia kompyuta, misimu mikubwa nini, alafu mambo yote yamewekwa kwenye mikompyuta, kwenye misimu. Kwa hiyo mtu akifika anafanya pa pa pa, anaona kila kitu mule kinamfundisha. Kulea watoto zama hizi ni shida, shida kubwa sana kulea watoto zama hizi. Fanya utakavyofanya, jitahidi utakavyojitahidi, ujue inafika mahala mpaka unatamani kuja nirudi kijijini nikalee watoto wangu, yaani kule ambapo hakuna chochote ukakae ulee watoto. Lakini kwa Dar es Salaam hii kulea mtoto inataka kazi kubwa sana, kwa sababu maadili yamevunjika. Achana na kwenye TV, huko nje tu mtoto akitoka maadili yamevunjika, huko nje tu akitoka maadili yamevunjika.
Kumekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili hivi sasa, haswa kwa vijana wa Kiislamu. Baadhi ya vijana wa Kiislamu tena wakijitanabaisha kabisa na majina yao ya Kiislamu, hayakuwa majina ambao waliitwa watu ambao walifanya utukufu mkubwa kwenye dini enzi za tabii na tabiina.
Lakini leo hii majina yao kijinasibisha na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kumwagiza Jibril alayhi salam kwamba chukua ardhi panda nayo juu, alafu ifanye juu iwe chini, Sodoma na Gomora. Lakini leo kijana wa Kiislamu ajitanabaisha nayo. Ukiwa kama Sheikh Shafi, mtu ambaye unataka jamii ikae kwenye njia iliyonyoka, leo vijana wa Kiislamu wanaishi maadili yao kwa kuyageuza. Sasa wewe unatoa maoni gani?
Ni kweli kwamba tumekwama na jambo ambalo linaumiza kichwa sana, na njia yake hatujui kwamba tulifanyaje ili tuende katika njia salama, hususan watoto wetu. Leo Tanzania imefika mahala kulea mtoto wa kike ni bora kuliko kulea mtoto wa kiume.
Sahihi sana.
Yaani kulea mtoto wa kiume saizi ni shida Tanzania. Yaani limeingia ili janga la ushoga, unashindwa hata namna gani mwanao ukamlelewa. Kwa hiyo tuna shida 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 kubwa sana, na yote ni dalili moja za kiyama. Sababu moja katika dalili za kiyama Mtume alishasema zitatokea zama zitakuwa namna hiyo, lakini yote ni maadili, na hili jambo ukilitazama linakwenda kwa mabwana wakubwa au mabwana wakubwa hao nchi za nje zinasema nchi ambayo isiyotaka isiyokubali swala la ushoga, nchi hiyo haipati msaada. Kwa hiyo unakuta nchi zetu mara nyingi huwa zinategemea sana misaada kutoka nje, na wao ndio mabwana wakubwa waliojimilikisha, wana kila kitu. Sasa wamelitamka ili neno. Kwa hiyo utakuta baadhi za nchi ndogo ndogo haziwezi kulisema ili jambo, walikataze kwa sababu maisha yetu yanategemea maisha ya mabwana wakubwa. Lakini jambo hili kwa Tanzania limeshamili. Tanzania mpaka kuna pati ya mashoga au hamna shehe?
Yeah, sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana zipo Sheikh.
Sasa jengine jiuliza, kama kunakuwa na pati ya mashoga, serikali kama serikali imefanya nini kuzuia ushoga? Maanake sasa sisi wengine hatuna uwezo, kazi yetu kusema. Unajua inafika mahala mashehe kazi yao kusema, sio kazi yao kwenda kupiga bakora wala kumhukumu mtu. Wenye kazi hii ni watu wa serikali ambao wana madaraka, wana askari, wana mahakimu, wana kila kitu. Lau kana kwamba serikali ingeweka sheria kwamba mashoga Tanzania kuna sheria, wakikamatwa 1, 2, 3, 4 wanafanya, mimi nadhani tungepiga hatua kubwa sana tena sana, na ushoga ungekoma. Lakini leo ukihesabu nyumba 5, 6, ya 7 kuna shoga, nyumba 8, 9, ya 10 kuna shoga. Leo ukienda mabaa wana mtindo wa kusasambua, lakini ile sasambu sasambu haiwi bora mpaka mashoga wawepo. Leo ukiangalia watoto wetu wa kike, marafiki zao wakubwa ni mashoga. Kama sisi tunaoishi kwa Azizi Ali ndio tuna mtihani sana. Huku ushoga ndo nje nje. Nje nje kabisa ushoga, nje nje, wala sikudanganye mtu. Ukienda Kinondoni huko mashoga ndio wapo dhahiri kabisa dhahiri. Sasa hii kitu ambayo inaumiza sasa hivi kwamba unahisi kwamba mtoto wako utamlelea wapi, misingi ile ya kulea imeondoka. Misingi ile ya watoto kusema kwamba tunawalea vipi sasa inaondoka. Sasa nini cha kufanya katika hili? Ni kuiomba serikali yenye mamlaka itengeneze sheria kali ikiwa inaweza, hawa mashoga kuwa wasiwepo. Yaani kana kwamba mtu akionekana shoga na ikigundulika basi ifike mahala anafungwa. Nadhani ikipitishwa sheria namna hii, mimi nadhani tutakaa mahala salama. Lakini unless kwamba sheria hakuna, basi ushoga utaendelea tu mpaka siku ya Kiyama.
Hali inasikitisha sana mitaani. Tukitoka hapo Sheikh Shafi, kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao, wengine chanya, wengine hasi juu ya mchungaji IPM, kitendo cha kuvaa kanzu akiwa kanisani na vile akiwa kanisani kusoma Qur'an tukufu. Hii kwako ni tafsiri vipi?
Kanzu ni vazi ambalo linavaliwa na mtu yoyote, wala isifike mahala kanzu ikaonekana ndio vazi la Kiislamu.
Yeah.
Kanzu ni utamaduni wa mavazi tu. Mtume alipokuja naye aliona utamaduni ule mzuri, akaamua tuvae kanzu na vilemba. Lakini kanzu, hata wafuasi wa Biblia katika Walawi 16:4 Biblia imetaja neno kanzu. Luka 3:11 Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Kwa hiyo wafuasi wa Biblia kanzu kwao ni vazi, na sisi Waislamu kwetu kanzu ni vazi. Kwa hiyo ni vazi ambalo la heshima kubwa sana, lakini sio kwamba kanzu ndio vazi la dini. Uislamu hauangalii mavazi, Uislamu unaingilia moyoni kwako kuna nini. Kwa hiyo IPM kuvaa kanzu amefata mafundisho yanayotoka katika Biblia. Unajua Biblia inaruhusu kuvaa kanzu.
na imeita kanzu ndio vazi takatifu, ila kwa sababu watu hawasomi Biblia wanaona kama vile Mkristo akivaa kanzu ni jambo la ajabu, lakini kanzu, kilemba chenyewe katika Walawi 8:13 kilemba kimetajwa. Kwa hiyo IPM kuvaa kanzu ndio vazi takatifu, lakini kusoma kanisani Qur'ani, mimi namuunga mkono kusoma Qur'ani sana, nataka sana asome Qur'ani kwa sababu Qur'ani inatakiwa isomwe ili watu waielewe, na anachofanya IPM kuisoma kanisani, manake anataka kuwaambia watu waijue Qur'ani kwamba ni nini. Uzuri haisomi kwa kuikashifu, haisomi kwa kuitukana, anaisoma kwa kuielimisha. Niliwahi kumsikia mpaka anasoma dua ya kuingia chooni, nikawahi kumsikia anasema zile aya za kujikinga, kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi, akawa kwamba mimi ni msifu sana. Aendelee kusoma, hivi ni vitabu vya Mungu. Mungu ni mmoja tu, wala hakuna waungu wawili watatu katika dunia. Mungu ni mmoja. Kwa hiyo anaposoma Qur'ani, mimi namwambia akaze uzi ya IPM, asome Qur'ani kanisani, na nafurahi Wakristo nikiona wanaanza kuijua Qur'ani na kuisoma. Unajua kuna mahala Qur'ani ilionekana kama kitabu kilichopitwa na wakati, na kuna mahala Qur'ani ilionekana kama kitabu kisichokuwa na maana, na kuna mahala Qur'ani ilionekana kama kile kitabu ambacho cha uchawi uchawi. Hata Mkristo akikuona amekushika Qur'ani anahisi kwamba umeshika kitabu kibaya sana, lakini anachokifanya IPM sasa anawaonyesha kwamba hiki kitabu sio kibaya, hiki ni kitabu kizuri zaidi ya kizuri, kizuri, kizuri.
Vibaya.
Kwa hiyo mimi ni msifu na nimpongeze, aendelee kupiga kanzu tena, siku nyingine akienda kanisani apige na kilemba, kisha atoe Walawi 8:13. Musa anaambiwa awavishe wana wa Haruni kanzu, kofia na kilemba, na aisome Qur'ani kweli kweli, ila aisome Qur'ani sio kwa kuikashifu, aisome Qur'ani sio kwa kuidogesha, aisome vile anavyoisoma kwamba inafaa kwa mafundisho. Na niwaambie Wakristo wakitaka salama iliyokuwa bora wasome Qur'ani, wasisikilize maneno ya watu kwamba Qur'ani haina mashiko. Hakuna kitabu duniani chenye mashiko kama Qur'ani. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Mambo haya yamekusanya dunia, yamekusanya akhera, yamekusanya moto, yamekusanya pepo, yatakufanya wewe uishi vipi na utakufa vipi. Yaani Qur'ani imechangamka na imekamilika kila idara. Kwa hiyo IPM anaposoma Qur'ani mimi namsifu na namkubali sana.